Tabora, karibu Toronto.
Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, huwa ndio nawasemaga kule kanisani, msione kama ni huyu mtu ni mkorofi. Ndio maana nasema unapochagua rafiki, chagua rafiki wa maana. Usichague lijitu jitu tu lifala fala hapo, kazi yako tu. No! Chagua mtu ambaye anakupa wazo la kutoka point A kwenda point B, kutoka point B kwenda, sio mtu ambaye kazi yake ni kukupigia simu tu, nimekumisi. Oh, sijui amekumisi. Kwa hiyo leo ukirudi, nenda kakague unaishije na watoto wako, unaishije na mke wako, unaishije na mume wako, unaishije kwenye kitongoji. Kuna watu ambao wamekuwa tatizo kwenye kitongoji. Unaishije kanisani na watu ambao kazi yao ni fitina tu, fitina na majungu na hivi. Nani anakulipa? Watu wanatafuta hela, wewe unatafuta majungu. Watu wanatafuta maisha, wanajenga magorofa, wewe unajenga gorofa kwa majungu. Utajua hujui. Kuna watu ambao wako tu huku, ni kwa vile tu hatuna amri ya kumwambia Mungu ondoa hao watu hao, lakini tunawaombea Roho Mtakatifu wageuke watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aangalie mambo yake. Usitembee kama vile dunia ni ya kwako. Hii dunia ina mwenyewe. Na asiyesikia la mkuu, kwa sababu wengine wanasema na huyu Masai naye anasemaje huyu? Ngoja, si Masai anaongea hapa. Hapa ni sauti ya Yesu Kristo inaongea hapa. Unamweka mtu mahali fulani, badala ya kutusaidia anakuwa mzigo, haondoki, hatusaidii, hafi. Na kibaya sana, unajua tunaoneana sana wivu, tunaoneana sana aibu. Mnamuona mtu haendi vizuri, mnamwangalia tu, hatusaidii, anatusumbua, tunabaki kulalamika lalamika chini tu. Kama mtu hatusaidii, pita kushoto. Kama mama usimame sehemu yako hapa, sasa unakaa hapo unang'ang'ania nini hapo? Kama mwanaume utusaidii, umekaa tu unaleta watoto halafu hauangalii, pita kushoto. Neno linasema kila mtu ajitafakari, unatembeaje, unaendaje? Unaendaje kwenye familia, unaendaje kwenye kijiji, unaendeleaje kwenye jumuiya, mahali popote ulipowekwa unaendeleaje? Kuna watu wanaishi tu kwa ujanja ujanja tu hapa, ujanja ujanja tu hapa. Anazunguka huko mjini tu, zunguka huko mjini. Na wengine wanatumia jina la Yesu kuishi tu. Nimefunuliwa nije nile kwako sijui nini, peleka ujinga huko. Halafu haoni aibu kwamba anatumia jina la Yesu kuishi. Jamani, hizo nyakati zimeisha. Hii ni nyakati ambazo kila mtu anatakiwa afanye kazi, ale kwa jasho lake mwenyewe, si kula kwa jasho la watu wengine. Ile biashara ya kusema sijui mimi nimeolewa nitatunzwa, sijui nitanunuliwa, hii sawa, ni wajibu wa mume kutunza familia. Lakini unapoketi tu kazi yako ni kufyoza tu, huo ni ukatili.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.